Ndio.
Sasa mimi kwa maoni yangu nafikiri ili tuweze kukata huu mzizi wa fitna yasijirudie haya, mdhamini yoyote atakayedhamini mashindano yetu haya awe anampa TFF pesa ya uendeshaji wa mashindano tu. Pesa ya mshindi mdhamini amkabidhi bingwa yeye mwenyewe.
Aha. Alafu TFF awe msimamizi tu kuhakikisha fedha imetolewa.
Bas apewe pesa ya uendeshaji wa mashindano, kwa sababu kuna kulipa waamuzi, kuna gharama ziko nyingi za makoordineta kwa ajili ya hiyo michezo.
Ndio.
Lakini bingwa apewe fungu lake na mdhamini wa mashindano. Nikupe mfano. Inawezekana tunasema kombe la FA linahitaji udhamini, akaja mdhamini anatoa milioni 250 kwa msimu wa mashindano. Inawezekana milioni 200 ndio ikawa gharama ya uendeshaji wa mashindano. Sawa bwana?
Ndio.
TFF apewe milioni 200 aendeshe mashindano. Fainali ikichezwa, bingwa anapatikana, mdhamini anakuja na ile milioni 50 anamkabidhi bingwa. Kwa hiyo milioni 200 ya uendeshaji wa mashindano TFF amepewa, milioni 50 ya bingwa wa kombe la FA anakabidhiwa na yule mdhamini mwenyewe.